Na Kizinga hapa tunakwenda kuangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Captain, uko poa?
Naam. Namshukuru Mungu alhamdulillah, niko salama.
Uzima upo?
Ya uzima upo, tunaendelea hii.
Singa mkononi bana.
Ya, umetulia kwenye njia zako.
Unakula si mwanangu?
Niambie ndugu zangu.
Bana, kesho Young Africans dhidi
Ndio kesho.
Yes.
ya Al Ahly. Wako wadau wanasema inavyoonekana ndiyo, kumbe sivyo. Young Africans bado ipo kwenye grupu gumu pengine kuliko Simba Sports Club. Ugumu unauona na mechi ya kesho ugumu wake pia unauona.
Kwanza sisi tunashukuru kuona timu yetu imefika salama pale Egypt na inaendelea na mazoezi. Nimefurahi sana kuona mazoezi yanaendelea katika mikono salama. Jambo lingine ni kuhusiana na mchezo. Mchezo wetu dhidi ya National Ahly. Wao National wanatufahamu. Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo mwanzo kabisa ilikuwa haipewi kipaumbele na walio wengi kwa sababu ya performance ambayo ilikuwa sio nzuri. Lakini viongozi walifanya mabadiliko ya benchi la ufundi na benchi la ufundi likaanza kufanya kazi vizuri chini ya kocha wetu Pedro, na mliona tulivyoianza michuano kwa ushindi. Tulipata ushindi pale Amani Zanzibar, lakini mechi nyingine tena tumekwenda kutoa sare. Ni mechi ngumu sana, mechi za Waarabu zinakuwa ngumu sana, lakini tulienda kupata matokeo ya sare. Ni kitu kikubwa sana. Kama uliweza kuona mechi ya Dar es Salaam Young Africans na JS Kabylie, unaweza ukaona ugumu wa mechi za Kiarabu jinsi zinavyokuwa za Waarabu. Lakini vile vile tuliweza kupambana kwa kiasi kikubwa sana. Dar es Salaam Young Africans mechi za Waarabu inajua kuzicheza. Lakini licha ya kujua kuzicheza, Yanga ina kikosi kipana sasa hivi. Maboresho yaliyofanywa, mimi nakuahidi, kama sio sare National mimi namfunga.
Eh?
Kama sio sare National namfunga na robo finali tunaingia.
Wow.
Ukiwa katika ardhi ya ugenini.
Ardhi ya ugenini, kwa sababu hata huko kwa ugenini JS Kabylie tumeweza umati mkubwa sana. Wengi mmeshuhudia, ni mechi ambayo wengi walikuwa wanajua tunakwenda kupoteza. Lakini ni mechi ambayo tumekwenda kuonyesha ushindani mkubwa. Kupata sare ugenini kwako ni ushindi. Kuna watu mpaka sasa hivi wameamua kuchukua mpaka wazee kwa lengo la kuboresha timu na hawajapata alama hata moja. Lakini wanahangaika kuhakikisha wapate alama waweze kujikwamua. Sisi tuna alama 4. Yaani ukizungumzia timu bora barani Afrika, ukiacha National Ahly, anaifuata ni Dar es Salaam Young Africans.
Kumbe unaigundua kwamba yeye ni namba moja.
Ni namba moja kwa sababu pale kwenye linki yuko namba moja. Lakini ndio mtu pekee ambaye ana vikombe vingi vya klabu bingwa. Lakini sasa ukiangalia katika namba za mpira, ukiangalia kwa performance ya mpira, ukimwangalia National Ahly na mimi wote tunalingana alama. Ana pointi 4 na mimi nina pointi 4. Kwa hiyo ni mkubwa mwenzangu, tunakutana wakubwa wawili wanakutana. Yes.
Hamuoni kama kuna kwenda kuwa kuna ugumu kwa namna moja ama nyingine pindi mnapokwenda kunako ardhi ya ugenini? Nikiwa na maana ukikumbuka kama mchezo dhidi ya JS Kabylie, mashabiki kidogo walikuwa na taharuki fulani hivi juu ya timu yao. Mnakwenda kukutana na dhama nyingine kwenye eneo zima la mashabiki, lakini pia vile vile viwanja vya ugenini, na isitoshe ni Waarabu pia.
Kwanza viongozi wanatambua namna ambavyo hizi timu za ukanda wa timu nchi za Kiarabu fitina wanazozifanya, tunafahamu hilo na viongozi wanalitambua. Kuelekea kuzikabili hizo, viongozi wanajua ni njia gani wafanye, na ndio maana mimi mara nyingi huwa nakuwa na amani sana pindi ninapoona timu ya Dar es Salaam Young Africans inakwenda kucheza mchezo wa aina yoyote. Viongozi wa Yanga mara nyingi wako pamoja na timu, huwa hawajawahi kuiacha. Na kile kitendo huwa mara nyingi kinanipa faraja sana kwamba chochote kinaweza kikaenda kutokea kwa kupata matokeo mazuri, umeelewa, au kupata sare, kwa sababu ya kwenda kukabiliana na zile fitina. Tunafahamu. Kwa kwangu mimi naamini tuko kwenye mikono salama, kwa sababu viongozi wetu wanakwenda kule kuandaa na kupambana na fitina zote za ndani na nje ya uwanja.
Abujubuju. Yanga kabaki, Simba kaenda.
Hiyo ni abujubuju. Hasa igeuze sasa. Simba hawezi kwenda. Hawezi kwenda. Nasema hawezi kwenda kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Unaweza ukaona namna ambavyo wameanza. Kwa sababu wanakuambia sawa, kuna ukiangalia kwa mechi ambazo zimebaki, Simba mimi simuoni akienda kufanya vizuri. Kwa sababu ya namna ya kikosi ambacho yuko nacho. Wachezaji ambao wanao sio wachezaji ambao wanaweza wakampa matokeo. Na wameendelea kufanya maboresho ya kikosi chao. Niwapongeze sana. Wameboresha vizuri sana. Kumwingiza Mwamba Lusaka, Chota Chama.
Clatous Chota Chama. Triple C.
Safi sana, na niwaombe.
Sehemu ambako alishindwa Young Africans.
Wao wameona ana kitu. Mwamba wa Lusaka.
Na ana kitu kweli Kizinga.
Chota Chama. Chama baba.
Yaani wenyewe wanakuambia Chama mmoja kwa Simba.
Nakumbuka hiyo.
Ni Pacome, yani Pacome mmoja kwa Young Africans.
Ndio wamesema.
Ni yani ni
Niwapongeze sana. Unajua kwa sababu gani? Maboresho waliyofanya ni maboresho ambayo wameona Chama anafaa kuwa katika kikosi chao. Sawa. Huwezi kupinga mitazamo ya viongozi ambao wameona anafaa kuwa, lakini ni washauri tu, ni ushauri mdogo sana. Yaani ukimweka pale juu John Raphael Bocco wakimuongeza, lakini pia wakimuongeza Meddie Kagere kwa sababu striker wa magoli hawana. Mimi nilikuwa namuona Mukwala ni striker ambaye alikuwa anakimbia naenda pembeni badala ya kuliforce ya kulilenga goli.
Steven Desse Mukwala.
Kwa hiyo wamefanya maboresho ya Chama, wamuweke na John Raphael Bocco, wamweke Meddie Kagere chini pale namba 6 wamtie Mkude. Umeelewa? Yani mimi naamini unamuona Shomari Kapombe sio mchezaji, sio mzee. Yaani ni yale mazingira tu ya kuishi. Alikuwa ameishi kinyonge. Kuna watu walikuwa wamewamisi, hawapati, wanajaribu kumletea watu wake. Mwangalie Shomari Kapombe alafu mwangalie na Himid Mao. Wote hawa ni umri ambao ni mkubwa. Sawa, wameanza kucheza muda mrefu. Lakini Himid Mao ukimwangalia dimba la kati anakichafua miongoni mwa viungo bora sana kwenye ardhi ya Tanzania. Lakini mwangalie Shomari Kapombe mpaka analia, viongozi wameona kilio chake. Ndio maana wamemletea Clatous Chota Chama. Chama baba. Umeona? Ehe. Lakini pia wakimuongezea na Saido Ntibazonkiza itapendeza zaidi. Yaani Simba inakwenda robo finali.
Onyango vipi?
Onyango? Onyango mimi kwa kweli siwezi kusema kwamba wamuongeze. Mtu pekee ambaye kama kwenye eneo la ulinzi natamani wamuongeze ni Inonga Baka Varane. Umeelewa? Inonga beki mzuri, japokuwa walikuwa wanasema ana viburudisho vingi kwamba anaingia uwanjani ametoka kufanya mambo yake fulani hivi. Hapana, usimtafsiri. Yule ni mchezaji. Kwa sababu hawa watu wana tabia ya kuacha wachezaji ambao bado ni wazuri. Wewe umemwacha Chama kwa sababu gani? Na kati Chama bado mali. Umemwacha Che Malone Fondoh, lakini angalia Che Malone Fondoh mpaka timu yake ya taifa. Amefanya vizuri. Mrudishe. Inonga mrudishe.
Zimbwe sasa.
Zimbwe wewe subutu. Hawezi kugusa.
Siarudi.
Mwangalie Zimbwe sasa hivi anavyong'aa kijana wa watu. Ng'ari ng'ari.
Watu wamechukua Kibabage kule.
Ya, hongera hao sana kwa sababu ni bonge moja la back, full back ya kushoto. Mchezaji la AFCON. Yeah, wamempata.
Bwana, nataka nimalizie na hili hapa. Kile ambacho walichokiona wao Simba hawakukiwahi kukifanya hivyo. Nikiwa na maana ya kwamba kuna muda na nyakati ukiitazama Simba Sports Club ilikuwa haina ya kawaida kwenda kuchukua wachezaji ambao wanatoka ndani ya Young Africans, lakini kwa sasa tunashuhudia wameshaanza kufanya hivyo. Clatous Chota Chama kutoka Singida turn back to Simba Sports Club. Nickson Kibabage na yenyewe pia wameanza kuiga ile zana sasa ya Young Africans, wakimuona kama Shabalala wao wanafanya kupita naye.
Kwanza mimi mara nyingi napenda kurudia hii kauli. Waswahili wanasema Simba akizidiwa lazima atakula majani. Kwa sasa hivi mimi ninachoamini, Simba wanapitia kwenye nyakati ngumu za kula majani. Amini ninachokwambia, Simba ambayo iko kwenye nafasi ya 5 barani Afrika, ambayo inatamani isogee zaidi ya pale, haiwezi kurudia mchezaji ambaye aliondoka, na wamemchukua mchezaji ambaye pia vile vile huku kwenye timu yake inasemekana hana mkataba. Umeelewa? Yaani nilitegemea kuona Simba wangefanya maboresho labda pengine ya kutafuta ukiangalia kwenye michuano ya AFCON kuna wachezaji wengi wazuri. Ukimwangalia labda kulikuwa kuna mchezaji mmoja anachezea timu ya Zimbabwe, winga yule pale. Anatoka anachezea timu ya South Africa. Umeelewa? Pengine wangemchukua yule, wangemchukua huyu, yani wangekuwa na jicho la scout ya kuangalia wachezaji wazuri ambapo wangefanya maboresho kwenye timu yao. Lakini kumchukua mchezaji ambaye yuko sawa tu na yule aliyopo, kwa sababu utofauti wa Kibabage na Mligo ni mdogo sana. Umeelewa?
Ambaye nani ni bora zaidi?
Wote wale mwalimu ndo atajua.
Mbona kuna kigugumizi hapo?
Ngoja kwanza, kwa sababu sio wachezaji wa kukusaidia wewe kwenye michuano ya kimataifa. Lazima ukubali.
Nani ni bora zaidi kati?
Kibabage hakuofi kitu chochote kwenye mechi ya kimataifa, hata kama ni mzoefu, lakini kiwango chake ni kidogo mno. Sawa? Huyu nani Mligo mwenyewe. Yaani hawa ni wachezaji ambao hawana hadhi ya kucheza timu ambayo inatafuta kutoka nafasi ya 5 kwenda za juu. Umeelewa? Yaani hapa hii inaonyesha ni ishara mbaya sana ya kwenda kufeli.
Simba unajua mimi namzingua huyo.
Au usinizingue.
Sio nikuzingue wewe, unapenda kuongea habari. Ongea habari ya timu yako. Sio unaongelea Simba, unaongelea Simba nini?
Sawa bana, Yanga tumeongeza mtu. Umeelewa?
Alafu wewe mwandishi wa habari wewe. Mwandishi wa habari.
Subiri basi.
Ongea habari za Yanga tu hapo.
Sasa ngoja kwanza. Sawa, ndo tunaongelea swala la Yanga. Sisi tumeumia kuchukua mchezaji wetu wa AFCON Kibabage.
Mmemchukua. Kuchukua Chama, Kitu ambacho si tume
Ndio hiyo alikuwa anakuuliza mchungaji, ndio hivyo alikuwa anazungumza.
Eti ndugu GB64.
Anasemaje?
Hapa kuna kitu tunauliza kwamba Kibabage anatosha Simba?
Kibabage, unajua watu wengi kwanza hawamjui Kibabage. Alivyonikumbusha AFCON huyu muelewa. Anamuelewa Kibabage. Watu wengi hawamjui Kibabage. Kibabage amecheza ligi ya Morocco.
Kibabage?
Msuva alikuwa anacheza timu gani? Defal ja?
Yeah.
Difaa.
Malizia wewe, Defal nini?
Jadida, Jadida.
Kacheza kule. Kibabage ameshacheza timu ya taifa.
Tunaangalia uwezo.
Lakini amefeli.
Tunakwenda kufuzu AFCON.
Lakini amefeli.
Ngoja kwanza, tunakwenda kufuzu AFCON. Beki alikuwa Kibabage na Tunisia mechi ya mwisho.
Sawa.
Yanga anafika finali, begi Kibabage.
Wamepata mali. Mmepata mali.
Yanga anakwenda robo finali. Nenda kamwangalie Kibabage kule mechi na Medeama. Kamuulize soa Kibabage nani?
Mmepata mali sana.
Ile mali.
Chemi anasema kwamba Kibabage hatawafikisha hatua mnaofuata.
Kwenye nchi yenu.
Ni mchezaji ambaye hatoshi kwenye michuano ya kimataifa, hatawasaidia lolote.
Sio sisi.
Muulize walivyoenda finali Kibabage alikuwepo hajakuwepo?
Niulize wewe.
Wakati unacheza robo finali na Mamelodi Sundowns Kibabage alikuwepo hajakuwepo?
Yupo hapa.
Acheni bwana.
Mpira ni mchezo wa wazi.
Captain!
Hatari. Mpira ni
Bwana kwanza mzingatie, hatuna uadui. Msichukulie hii nani nani hapa, hatuna uadui. Sisi ndio Tanzania Sports Influencer. Captain, huyu ndio captain wangu.
Hatari.
Captain wa taifa.
Bana, mimi nataka niambie kitu kimoja. Ukweli ni kwamba Kibabage kwangu mimi binafsi, ni mitazamo yangu, Kibabage hatoshi. Na hii ni ishara, niwaambie tu watu wa mnyama.
Kibabage?
Hii ni ishara ambayo bado kitu pekee mnachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha mnapushi viongozi wenu kutokana na nafasi mliokuwa nayo, namba 5 barani Afrika. Huwezi kuwa na wachezaji hawa, huwezi kurudia ex wako ambaye uliachana naye. Mbaya zaidi kinachoniumiza mimi, umeachana na ex wako, lakini muda huo huo unaona ametoka kwa bwana mwingine, wewe unaenda pale pale, ametoka tu kwa bwana, hata nyumbani hajafika, unachukua unakamata, tuondoke.
Swali za kizushi. Je, haiwezekani mtu kurudia ex wake na akaishi?
Inawezekana, lakini sio
Neno tunalolitaka ni hilo.
yani, ngoja kwanza, subiri kwanza.
Kizinga unataka kwenda shida yako Kizinga unataka kuifafanua.
Ngoja. Subiri kwanza.
Sio nataka tu
Mimi
Swali letu
je,
subiri kwanza.
inawezekana?
ex unaweza kurudia naye mkaishi?
Mimi ex wangu nimeachana naye.
Hujatujibu
Alafu sasa namuona sasa ndo nataka kwenda kumrudia. Nakuta sasa anatoka kwenye nyumba ya yule jamaa mwingine, katoka kufanya kazi yake mule ndani. Alafu mimi nachukua.
Ulimpenda lakini si umempenda.
inawezekana?
Ametoka kumaliza kesi pale Chamanzi. Pale pale hata hawakuchukua muda, wakanyanyua wakapeleka airport.
Mtu anamfumania mtu anarudi.
She, kwa timu hii, nisikilize mchungaji, kwa timu hii ya Simba nafasi ya 5 sio ya kuwa na hawa wachezaji. Unajua tunaposema waende kwa Engineer Hersi wakapate japo kitu, ni kiasi gani wanatakiwa wao kuboresha timu yao kwa kutumia fedha. Ukweli ni kwamba fedha hawana mpaka sasa hivi. Miongoni mwa taarifa ambazo nimezipata, kwanza nimpongeze sana mwenyekiti wa Unyamani kwa kazi kubwa ambayo unajua hawa ni viongozi ambao wanafuatilia japo hata ushauri tunaotoa.
Za ndani.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nasema mwenyekiti anatakiwa awaite vijana ma influencers ili akae nao chini. Hey, na amewaita, ameongea nao, wameokota vizuri mpaka sasa hivi hutamsikia Mandala akimsema Mangungu.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana. Lakini ngoja kabla ya kumalizia kuna kitu kidogo sana. Mara nyingi mimi huwa sipendi kukaa na kitu katika nafsi yangu. Wewe unafahamu. Kwa yule yeyote ambaye ameumia kuniona mimi nimefanya clip jana ya kumsifia Engineer Hersi nikiwa hapa Dodoma na Umoja wa Tanzania Sports Influencers, lakini tukiwa watu wa Yanga tumekaa tu peke yetu. Tunawapongeza viongozi wa Yanga kwa ajili ya kutuboreshea timu yetu, lakini pia vile vile tukiitakia heri timu yetu ya Yanga kwenda huko iliko ikafanye vizuri. Tulikaa vizuri, lakini tumepokea simu nyingi. Kuna watu wamekaa jana pale klabuni wakitudiskasi kwa nini sisi tumekuja kuungana na watu wa Simba na Yanga na Azam, tunakuja kwenye huu moja. Wewe ambaye unaona mimi kuungana na kumsifia kiongozi wangu Hersi, kama umeumia, tafuta maji ya chumvi kunywa, kwa sababu wewe sio sehemu ya maisha yangu. Nilipenda Yanga, hakuna aliyenisukuma, nilikuja mwenyewe. Kwa hiyo usinipande kichwani, fanya mambo yako, fanya maisha yako, kaa huko, kwa sababu kila mmoja anaitegemea timu yake. Mimi na support timu ya taifa, nipo hapa. Kama una chuki na watu wa Simba, sisi ugomvi wetu huwa tunakuwa ni dakika 90 uwanjani. Baada ya hapo ndio maana unaona tuko na kina GB, tuko na kina nani. Haya ni sehemu ya maisha tu. Wewe usinipangie cha kufanya. Wewe nani kwangu mimi? Toka zako.